Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizonazo ni taarifa za usajili katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili mara baada ya kufunguliwa tarehe 15 ya mwezi huu na dirisha litakalotamatika mwezi ujao 2023. Basi naweza nikasema kwamba baadhi ya wachezaji inadaiwa washasajiliwa timu mbalimbali vigogo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na wengine bado taratibu za usajili zikiendelea, na muda sio mrefu wataanza kutambulisha mmoja badala ya mwingine. Timu ya Yanga wamepanga siku ya kesho kutwa Jumapili hii, wakati wakichuana vikali dhidi ya Azam FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo utakaochezwa tarehe 25. Basi moja kwa moja wanamtambulisha mchezaji mmoja kama surprise. So mashabiki wajiandae kwa wingi kuweza kudhuru kiwanjani kutazama surprise hiyo ya mchezaji mpya ambaye watakuwa wamemsajili. Wanakuambia kwamba Jumapili ndio itakuwa ni mwanzo kabisa wa kuwatambulisha wachezaji ambao wanawasajili kuja kuziba baadhi ya nafasi zilizopo wazi zitakazoachwa na wachezaji watakaoachwa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Yanga Sports Club wamefanya makubwa katika kipindi hiki cha nusu msimu na wamepanga kufanya makubwa zaidi, maana ni miongoni mwa timu ambazo zimefungwa mabao machache, lakini pia ni timu ambazo zimejitahidi kufunga mabao mengi japo wanazidiwa na Simba, lakini pia ndio vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Katika michezo waliocheza zaidi ya michezo 16 wameshafungwa mchezo mmoja pekee. Bado wana gap kubwa kati yao na watani zao wa jadi, zaidi ya point 6 wanazidiana. Wanayo nafasi kubwa ya kuendelea kuongoza ligi hata wakikosa point 3 katika mchezo huo dhidi ya timu ya Azam FC. So habari kubwa kuhusiana na usajili na kipi ambacho atakifanya Yanga, na kama wengi ambao walitarajia Jumapili Yanga kutambulisha mchezaji mkubwa ambaye ni pro, yani kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kuna taarifa iliyopo kwamba mchezaji ambaye Yanga Sports Club alikuwa anamwania kwa ukaribu kabisa na walihitaji aweze kuongeza nguvu katika eneo la viungo, basi kuna mambo ambayo yameenda ndivyo sivyo. Nitaomba nikujuze taarifa hii, alafu kama kutakuwa kuna mabadiliko basi nitakujuza tena na tena. Anaitwa Byaruhanga BOBOSI. Taarifa ni kutoka kwa Juma Ayo, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo ambaye anaelezea masuala mbalimbali ya kimichezo kutoka upande wa TV3. Kaposti picha ya Byaruhanga BOBOSI mwenye uraia wa Uganda ambaye kwa sasa anachezea klabu ya Vipers United ya nchini Uganda, na chini kaweka caption anasema hivi: update. Kiungo wa Uganda BOBOSI Byaruhanga bado suala lake ni zito, kwani mchezaji huyo ana mkataba na klabu ya MFK Vyškov ya ZH. Licha ya mchezaji huyo kushindwa kujiunga na klabu hiyo, mpaka sasa bado yupo nchini Uganda na hachezi. Shida kubwa inaelezwa kuwa ilikuwa ni kwa wakala wake kuchanganya mambo. Licha Vipers United kutoa ITC yake, lakini baadaye klabu yake mpya iliwataarifu aendelee kucheza Vipers mpaka mwezi Januari, kisha atajiunga nao, lakini ITC yake ilishatoka. BOBOSI anahusishwa na Yanga, lakini ni lazima makubaliano yake yawe ni kati ya MFK na Yanga ili mchezaji huyo ajiunge na Yanga. Tofauti na hapo atalazimika kusafiri kwenda Ulaya mwezi ujayo. Lakini pia unaambiwa kwamba kuhusiana na Cesar Lobi MANZOK kutua Tanzania na kujiunga na timu kati ya Simba au Yanga, taarifa kamili itakufikia muda wowote kuanzia sasa. Hizo ndo taarifa za usajili upande wa Simba na Yanga, Yanga na Simba na timu nyinginezo. Tutazidi kukujuza kikubwa. Kaa karibu na channel hii, kama bado hujasubscribe, subscribe ili wa kwanza kupata habari na taarifa zinazojiri ndani na nje ya Tanzania on time. Asante.